Matumizi ya zana duni za kilimo, lakini pia uchache wa maafisa ugani pamoja na uelewa mdogo wa sayansi ya udongo inayofaa kwa ajili ya shughuli za kilimo vinatajwa kuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zinawakwamisha wakulima huko mkoani Rukwa kutopata tija, na mwisho wa siku wanaendelea kuwa na kilimo kinachoweka katika hali ya umaskini kama anavyotueleza Sami Kisika.
Ni kongani ambalo inahitimisha muda wake kwa maana ikijumuisha mikoa ya Katavi, Rukwa na Tabora almaarufu kama Karuta, ambapo limekuwa likitoa ushauri wa kitaalamu wa kilimo, lakini pia masuala ya masoko kwa wakulima hao na kubainisha changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto hii ya zana duni za kilimo inayozungumziwa na mkuu wa mkoa wa Rukwa Mwachazi Makongoro Nyerere kwamba Rukwa kilimo chake kimekuwa ni kilimo cha kubahatisha kutokana na zana duni ambazo zinatumika kutoka kwa wakulima hao.
Matumizi ya zana za kisasa za kilimo katika mkoa ni kidogo sana. Taarifa zinaonyesha kuwa matumizi ya zana za kilimo zinazokokotwa na wanyamakazi maksai katika mkoa ni 74%, matumizi ya trekta ni 4% tu, na matumizi ya jembe la mkono ni 22%. Tunashukuru sana shirika kwa kutoa trekta ndogo moja. Utoaji wa matrekta madogo kwa wakulima wa mkoa wa Rukwa utasaidia katika kupunguza matumizi za zana duni za kilimo kama jembe la mkono.
Kutojua matumizi sahihi ya udongo ambao wamekuwa wakifanya kilimo cha mazoea toka enzi za mababu, ikiwa ni mashamba mengine ya kurithi ambao udongo ni ule ule usiopata tiba, lakini pia kujua namna gani pengine utumike ni changamoto nyingine ambayo inabainishwa hapa kwamba wamekuwa kilimo kwa mazoea, lakini pia hata kujua hawajui namna gani udongo huo watumie na mbolea gani aina gani itumike ili kujua kwamba kilimo hicho waweze kupata tija.
Kujua afya ya udongo. Sasa hivi tuna changamoto kubwa ya matumizi ya pembejeo bora za kilimo, hasa mbolea. Tunafanya kitu kinachoitwa blank fertilization. Watu wanatumia mbolea bila kujua ni kiasi gani cha mbolea kinahitajika. Kwa hiyo kwa kipekee mradi uliweka nguvu katika eneo hilo kuhakikisha kwamba afya ya udongo inasimamiwa na wakulima wanatambua afya yao ya udongo kabla ya kutumia pembejeo za mbolea.
Mradi wa AID wametusaidia kwa kutushauri, maana tulikuwa tunasindika unga wa lishe wa maharage lishe, maharage Jessica kwa kiwango kidogo sana, tena kwa mazingira ambayo si mazuri.
Faidika na AID ni kwa kupewa vifaa. Kwa mfano nimepewa mashine moja ya kupigia mahindi, tenti mbili.
Jumla ya wakulima 125,000 walikuwa wanatarajiwa kufikiwa katika kongani hili la mikoa ya Katavi, Rukwa na Tabora. Sami Jumaa Kisika, Azam News, Rukwa.